Moyo mpya, nafsi mpya na roho mpya. Na hivyo basi nataka kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo hilo, kwamba familia yako ni mpya, agano lako ni mpya, afya yako ni mpya, kila kitu katika maisha yako lazima sasa kiwe kipya. Hata kipato chako lazima sasa kiwe kipya. Hata kibali chako sasa hivi lazima kiwe kipya. Furaha yako na amani yako sasa lazima iwe mpya. Mungu alikusudia hivyo tangu mwanzo. Naomba ulipokee hilo ili sasa ukalie kiti cha agano jipya ukiwa na moyo mpya, roho mpya, nafsi mpya, lakini pia familia yako ikiwa mpya, ukiwa kabisa unajisikia mahali palipokuwa panauma hapaumi tena, ukiwa unaona kabisa mahali ulipokuwa unakwama hukwami tena. Hicho ndicho Mungu alichokusudia na ndicho kilichomleta hapa. Paza sauti, mwambie Mungu nakushukuru Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Asubuhi ya leo tunakubariki kwa ajili ya rehema zako na upendo wako. Hakuna kama wewe, tunakupenda kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kuyafunua. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya katika maisha yetu. Baba, nakubariki na kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya uumbaji mpya wa kila kitu. Ubarikiwe ni Bwana, utukuzwe, uhimidiwe kwa ajili ya uumbaji mpya wa macho, wa uso, uumbaji mpya wa pua, uumbaji mpya wa masikio, uumbaji mpya wa meno, uumbaji mpya wa fizi, uumbaji mpya wa kinywa. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya wa ulimi na koo, tunalibariki jina lako kwa ajili ya uumbaji mpya wa tumbo kubwa na dogo. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya Baba, nakutukuza na kubariki na kuinua kwa kila kitu katika maisha yangu na katika maisha ya kila mtakatifu. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya wa kifua. Asante, asante, asante kwa ajili ya uumbaji mpya wa kiuno. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya wa miguu na mikono. Tunakubariki, tunakuinua kwa ajili ya uumbaji mpya wa utayari. Baba, nakushukuru na kutukuza kwa ajili ya uumbaji mpya wa moyo. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya wa kiuno, uumbaji mpya wa figo. Tunakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya uumbaji mpya wa afya, uumbaji mpya wa familia, agano la kichwa na kanisa. Baba, tunakubariki kwa ajili ya uumbaji mpya wa kila kitu. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo unazidi kuyafunua. Tunakupenda maana ni Mungu wa ajabu na anastahili kuabudiwa. Tunakubariki, tunakuhimidi, hakuna kama wewe. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya kwa kila jambo ambalo umetupa kanisani, uumbaji mpya wa kanisa, uumbaji mpya wa kila mkoa, wilaya, tarafa, kata, kijiji. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya kwa kila nafsi ndani ya taifa lako, taifa takatifu. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya wa mambo yote. Baba, tunakubariki, tunakuinua. Asante kwa ajili ya mambo haya makubwa mazuri ambayo umetutendea. Utukuzwe, ubarikiwe, uhimidiwe, usujudiwe. Ni Mungu wa ajabu na anastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Ninakushangilia asubuhi ya leo kwa ajili ya uumbaji mpya kwa kuhani mahali hapa, kwa damu yako imekuwa kubwa kabisa hiyo. Yaani kabisa ninakusihi kwa haya mambo Mungu ambaye anatuletea, usikie kabisa kila kitu kimekuwa kipya, na Mungu aone kabisa umeelewa na umshukuru sawa sawa sawa, eh? Sasa nataka uende kwenye biashara, kwenye kazi unayoendea asubuhi ya leo, ukute hata mahusiano yako na bosi yamekuwa mapya, hata mahusiano yako na wafanyakazi ukute yamekuwa mapya. Baba, asubuhi ya leo tunaendelea kutukuza, tunaendelea kubariki, tunaendelea kuinua, maana hata mahusiano yetu na wafanyakazi wenzetu, uhusiano Baba na watendakazi, hata mahusiano na majirani, hata mahusiano na ndugu, hata mahusiano na mabosi, nayo yamekuwa mapya, maana taifa ni moja, jamii ni moja, jamii ni moja, lugha ni moja, mwonekano mmoja, sura ni moja, damu ni moja. Tunakubariki asubuhi ya leo kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Asante kwa ajili ya uumbaji mpya ambao unazidi kuufunua. Tunakubariki, tunakuinua. Mungu Katikati yetu jamani, sawa eh? Natakiwa tuthibitishe kabisa kwamba Mungu anaishi katikati yetu. Sasa mwambie Mungu, nitathibitisha kwa wote ninaokutana nao, watagundua kabisa kwamba nimekuwa mpya na Mungu anaishi na mimi. Yaani lazima ifike mahali Mungu uonyeshe kwamba umemwelewa na umemaanisha, na kila kuonaye aseme kweli, na mimi naomba uniambie mafanikio yako yametoka wapi. Sawa eh? Ndio. Sema Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya uumbaji mpya wa kila kitu katika maisha yetu kupitia neno ambalo ulilitamka wewe mwenyewe tangu mwanzo ya kwamba zamani hizi kila kitu utakifunua kwa upya. Asante kwa kuwa ni wewe uliyetamka ya kwamba zamani hizi utatupa moyo mpya, roho mpya na nafsi mpya, muonekano mpya. Asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa kuwa umerudi Sayuni kuishi na sisi, na sisi tunakubali asubuhi ya leo ya kwamba uje uishi na sisi. Tumekupokea kwa upya kabisa, tena kwa kiapo, tuko tayari kutembea na wewe asubuhi ya leo, tuko tayari kuwathibitishia wote ya kwamba unaishi na sisi. Biashara zetu sasa zinabadilika, familia zetu zinabadilika, maagano yetu yanabadilika, hata afya zetu lazima zibadilike. Tumekubali kutembea na wewe kuanzia sasa hivi. Leo yako na akili moja halisi ya kwako mwenyewe, tumekubali kutembea kama unavyotaka wewe kuanzia sasa hivi. Tumeachana na sheria ya dhambi, tumeachana na sheria ya anguko, tumeachana kabisa na sheria ya kuishia njiani, ile sheria ya kifo na mauti tumeachana nayo kwa damu ya Mungu mwenyewe. Tunajua uumbaji wa zamani ulikuwa wa kuwekwa makaburini kila wakati. Tumetoka mahali hapa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ule uumbaji wa kugeuzwa maiti kila wakati tumeukataa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ule uumbaji wa kuangamia kila wakati, uumbaji wa kuugua, ule uumbaji wa umaskini, uumbaji wa kilio, ule uumbaji wa maombolezo, uumbaji wa huzuni, ule uumbaji wa moyo kuugua, tumekataa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ule uumbaji wa ugonjwa wa kufisha ndani ya moyo tumeukataa asubuhi ya leo. Ule uumbaji wa kanisa kuonekana kisha kuangamia tumeukataa asubuhi ya leo. Asante kwa uumbaji mpya ambao unaambatana na kila mmoja kwa damu yako. Imekuwa. Jambo lingine katika Walawi 17:11 tunakubali damu mpya ya Mathayo 26:29 au Ufunuo 11:6. Yaani tunaachana na damu zote za majira ya kwanza mpaka ya sita. Yaani maana yake ni kwamba tumepokea uhai wa Agano Jipya, sawa? Tumekataa uhai wa agano la zamani, maana ulikuwa ni uhai wa kukosea kosea, sawa? Maana ulikuwa ni uhai wa kukosea kosea kosea kila wakati. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Walawi 11, samahani, 17:11 kwamba uhai upo katika nini? Katika damu. Na damu zilizokuwepo ni za majira ya kwanza mpaka ya sita.
Uhai huo tulioupata ulikuwa wa kuishia njiani, ulikuwa wa kutenda dhambi, ulikuwa wa kuanguka. Hata kama unampenda Mungu namna gani, ulikuwa unashtukia umekosea. Yusufu alikuwa anampenda Mungu, lakini alishtukia fedha zote za Kanaani amempeleka nani? Farao. Ndio hivyo. Musa alikuwa anampenda Mungu, lakini alishtukia amechukia na kuanza kumtamkia maneno magumu Mungu kwa sababu ya damu na uhai uliokuwepo wa majira ya kwanza mpaka ya sita. Hata Eliya Mtishbi alikuwa ana neno lake na ana neno la Mungu, na neno lake lilikuwa linaonekana kama la Mungu mwenyewe, lakini alishtukia amejitamkia maneno magumu. Kwa hiyo basi, na hata Yesu alikuwa ni Mungu kabisa, na ni neno la Mungu lililovaa mwili, lakini alishtukia amemtamkia Mungu kwamba Mungu wangu, mbona umefanyaje? Umeniacha. Sasa inabidi tuachane kabisa na uhai wa majira ya kwanza mpaka ya sita, tupokee uhai wa agano jipya. Kwa hiyo tukubaliane na damu ya Mathayo 26:29 au Ufunuo 11:6 ambayo itatupa uhai wa kutokosea kosea, itatupa uhai wa kutembea na Mungu sawa sawa. Unanipata eh? Ukipewa kazi kule kazini kwako utaifanya kwa ufanisi ambao haujawahi kuonekana, kwa sababu umekubaliana na uhai huo. Ukifanya biashara utapata faida ambayo hujawahi kupata, kwa sababu na uhai wa agano jipya. Jamani, mmenielewa sasa maana yake? Ehe. Kwa hiyo naamini mmenielewa sasa. Sasa sitaki kushukuru bila kuelewa unashukuru kitu gani. Ehe. Ndio tunaingia kabisa kwenye mwanzo ambao hauna uharibifu hata kidogo, kwa sababu kila kitu kiko kwenye damu. Sasa kama una damu mpya ambayo Bwana Yesu mwenyewe alisema hiyo ndio anaitaka, basi lazima mambo yako kazini yawe super kabisa. Washa Baba, kwa damu yako nakubariki na kuinua, ni Bwana unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe, matendo yako yanatisha asubuhi ya leo. Tunakubariki, tunakuinua, hakuna kama wewe Baba. Tuseme nini kama sio kutukuza? Tuseme nini kama sio kubariki? Tuseme nini kama sio kuinua? Matendo yako yanatisha asubuhi ya leo Baba. Angalia muda wote bado kulikuwepo na damu za vumbi, muda wote kulikuwepo na damu za kaba mkuu, muda wote kulikuwepo na damu za vumbi, damu za asili.